Ateba kwa mfano,
Ayubu na
Yaani Fred ampisha Ateba.
Kwa mfano unasema Ateba, mimi nijaribu kumfuatilia Ateba kwa picha za video ambazo zimeziangalia, nikawa natafuta zile sifa mama ambazo hata iweje hawezi kubadilika mtu. Sifa mama ya Ateba ni ile tactical discipline, yani anabakia kwenye lile eneo, lakini yuko sharp kwenye unasema ile ni fox on the box, yani kama yule mbwa mwitu mbweha hivi kwenye window Lakini timu ikiwa haina mpira Ateba anakuwa hana kazi.
Eneo. Kwenye kichaka chake pale. Okay. Kwamba hakabi.
Yani Simba wanapomsajili wajue hilo litakuwepo, yani atakuwepo akiwatunza wale walinzi wakati wa timu pinzani. Lakini kwa mfano zile pressing kwa nguvu, alafu mtegemea kupe vitu vingi sana hapa, lakini mmeangusha mipira kwenye box, amewafunga.
Amewafunga. Okay.
Anajua kujiposition sana sana sana, lakini pia ni ana kasi.
Hivi huwezi kumbadilisha striker kwamba eneo lako la kusimama ni hili, usitoke katika lile eneo? Inawezekana ama haiwezekani?
Hebu rudia swali.
Yaani striker wa kusimama pale, unapendelea sana striker ambaye anasimama pale.
Naam.
Kama striker hasimami pale, anatoka anakwenda wide hivi, unaweza kumbadilisha kwamba bwana, inatakiwa usimame pale.
Sasa ndio maana sasa inategemea na sifa zake mama. Nikupe mfano huu utaelewa. Khalid Aucho sio kiungo mkabaji kwa tabia zake za asili. Ni holding midfielder. Lakini tactically anatimiza majukumu ya defensive midfielder. Kwa sababu ana discipline ya kubakia kwenye eneo ambalo kiungo namba 6 anatakiwa kubakia hapo.
anatakiwa kuwa
Ila yeye instincts zake si mtu ambaye anaweza akawa anaenda kwenye matukio haraka kama kiungo mkabaji ambao anatakiwa kuwa. Kwa hiyo si kiungo mkabaji kwa tabia, anafanya kazi za kiungo mkabaji kimbinu.
Dese Mukwala wa Simba,
Dese anacheza kama mshambuliaji, kama striker, lakini anaonekana na tabia za kutokea pembeni kama winga.
tabia za kutokea pembeni.
Yes, angalia mechi dhidi ya Young Africans. Alijaribu kucheza kwenye eneo la center forward, lakini bado alibakia na sifa zake za kuwa kama striker na wala sio center forward. Kwa hiyo alikuwa anapokelea mipira nje ya sita ya goli la timu pinzani, ama kushoto ama kulia.
Kulia.
Mipira michache ambayo inakuwa anapokelea kwenye eneo la kutazama uso wa nini? Wa goli. Na ndio maana unaona kosa kosa zake nyingi amejaribu kupiga hiyo mipira akiwa nje ya sita.
Pembeni, nje, nje.
Mshambuliaji ambaye ni center forward muda mwingi unamwona anavyocheza Blanco wa Azam FC. Angalia goli alilofunga na Zimamoto, alifungia wapi?
Katikati.
ndani kwenye usawa wa
Kwenye sita.
Kwenye sita pale.
goli.
Umeelewa eh? Yaani walinzi wakati wanafikiria huyu mtu ataenda huku, yeye ameshakuwa na speed reaction kubwa, kashaingia kwenye eneo ambalo kawazidi. Wapi? Hatoki kwenye kale kachumba kale.
Kama Mzize.
Clement Mzize anacheza kote.
Mzize naye
Yule ni mobile.
Kote.
Ukimweka katikati anakwenda, ukiweka pembeni anakwenda.
anahama sana kwenye ile eneo.
Basi huyo ni bora zaidi.
Inategemea unachezaje. Kama unacheza na force number 9, Mzize ni bora.
Force namba 9 Mzize ni bora.
Maana yake timu yako inarudi yote, inatembea yote.
Yote.
Ukitaka kucheza kwenye mfumo huo wa chain wa kurudi yote na kwenda wote, alafu una center forward. Maana yake wakati timu imerudi center forward mtakuwa mmemwacha juu.
Umemwacha pale juu.
Mkimwacha juu anakuwa ni rahisi kuwa marked. Kwa hiyo mipira yote mtakayompelekea na watu wawili watamkaba, mmoja atagonga naye mwilini, mwingine anachukua mali, mtakuwa mnajishambulia kwa uwepo wake.